Utaelewa Mungu ameona umuhimu wa kwa watu wangapi?
Wawili.
Wawili.
Wawili. Najaribu kuonyesha kwamba yeye ndo, na ukisoma hapa kwa sababu tunaendelea, ukielewa yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kufungisha nini? Ndoa. Mungu mwenyewe. Unanielewa?
Ndio.
Kwa ndoa ni mapenzi ya Mungu na ni makusudi ya nani? Ya Mungu kuwepo na watu wangapi?
Ya Mungu.
Wawili, kama alivyosema mtumishi wa Mungu pale. Kwa nadhani kwa sababu tunaendelea, ngoja niishie hapa kwanza.
Asante, niende kwa mkurugenzi mchungaji Mwenge Muyombi. Tuko hapa hapa kwanza kwenye ndoa. Kuna wale ambao tupo tunaishi mke na mume lakini bado hatujafunga ndoa. Ndoa hii ambayo leo mnaendelea kutupa elimu au ni ile ndoa ambayo wamefunga pingu za maisha?
Nishukuru kwa nafasi yangu naweza kusema kwamba kwanza ndoa ni muungano wa watu wawili wa jinsia mbili tofauti, kike na kiume. Sawa.
Ndio.
Najua sasa hivi kuna ndoa nyingi sasa hivi ambazo zimetokea tunaziita za kipagani, za kishetani.
Oh, ya.
Lakini sisi tunazungumzia hizo ndoa za jinsia mbili ambazo Mungu alizikusudia. Mke au mwanamke atatoka kwao kwamba na mume au mwanaume kuwa mwili mmoja. Ndio hao ambao wanafunga pingo la maisha. Okay. Kwa hiyo na nafikiri ningetamani nikuchie kwenye swali lako la pili, kwa nini?
Tupo hapo, kuna wale ambao tunaishi kwenye ndoa hatujafunga ndoa lakini tunaishi kama mke na mume tu.
Hiyo hatuwezi kuhesabu kama ni ndoa. Hiyo ni uasi kwa mtazamo wangu mimi.
Wapo wengi.
Sasa inabidi sasa ndio kwa maana watu nawapa fursa ya watu kutengeneza.
Ndoa.
Unaona, kutengeneza maana yake unatubu kwamba kwa kweli niliasi, nilikosea, sawa, nimedhini, sawa, unaenda kwa watumishi wa Mungu, unaomba matengenezo, kisha wanahalalisha. Sawa? Nafikiri ndio njia nzuri sana. Lakini kama watu wataendelea kuishi katika mazingira hayo, hiyo sio ndoa. Hiyo ni uasi kabisa. Asante.
Asante. Tunaye pia mchungaji Riziki Jackson. Sasa tuanze kuzitazama kwa nini kuna changamoto kwenye ndoa. Kwanza kabla tujatazama changamoto kwenye ndoa, ndoa inatakiwa mke na mume waishi kwenye misingi gani? Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika jambo hili au katika mahusiano haya ya wanandoa. Kwanza kabisa tunapaswa kujua na kutambua kwamba ndoa ni taasisi, tena taasisi takatifu iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe ndani ya bustani ya Edeni. Maana yake kuianzisha katika bustani ya Edeni, maana yake ni alichokitaka Mungu, alitaka ndoa iwe takatifu. Maana yake ndani ya bustani ya Edeni ni mahali patakatifu alipopatengeneza Mungu mwenyewe aweke watu wake, ndipo akaitengeneza ile taasisi iwepo mahali pa utakatifu. Mambo yaliyopo leo yamevuruga ile taasisi takatifu ambayo Mungu aliikusudia kuitengenezea mahali patakatifu. Watu wamevuruga, wamekwenda mbali, wakawa mbali na ile taasisi takatifu ambayo Mungu aliikusudia. Ndiyo maana leo hii ndoa imeleta shida na ni changamoto kubwa katika wanandoa, kiasi ambacho mpaka leo sisi kama wachungaji tunaingilia kati kusaidia zile ndoa, mpaka watu wanashindwa sasa kupatana na kuelewana ili kurudisha ule utakatifu wa ndoa Mungu aliokusudia. Kwa sababu hiyo sasa tunajaribu kuendelea kufundisha na kuelekeza ili watu wajue, kwa sababu Mungu alipomuunganisha Adam na Hawa ndani ya bustani ya Edeni, aliunganisha watu wenye thamani sawa. Leo hii ndoa imevurugika sasa, watu wasio na uthamani sawa wako wanaungana kufanya ndoa iwe ndoa. Haiwezi kuwa takatifu, kwa sababu unapounganisha ndoa ya mwanaume na mwanaume sio ndoa hiyo. Unapounganisha ndoa ya mwanamke na mwanamke sio ndoa hiyo. Haijawa tena ile taasisi takatifu ambayo Mungu ameianzisha mwenyewe ndani ya bustani ya Edeni. Sasa kwa sababu hiyo tunajaribu kuenda kwenye misingi ya maneno ya Mungu au neno la Mungu kuelekeza watu wetu ambao sasa tunawaongoza na kuwasimamia na kuwafundisha ili warudi, angalau wajaribu kurudi na kurudi kujua kwamba hii taasisi ni takatifu na tunapaswa kuiheshimu, kuikubali Maana Biblia imeeleza, Mungu alipozungumza katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22, anaanza kumwambia kwanza, tuache mwanamume kwanza, anamwambia mwanamke atamtii mwanaume, atamtii mume wake.
Maana yake?
Maana yake mwanamke amtii mume wake. Sasa ule utii leo katika ndoa haupo. Ndio maana unaona ndoa kwa sasa hivi zimekuwa ni changanyikeni tena, yani changamoto changanyikeni, sio ndoa tena, ni vita. Ndoa ambazo tulitegemea kwamba ziwe na eneo sahihi la kulifanya na kanisa liwe takatifu, leo kanisa lina changamoto kwa sababu watu kwanza wanandoa hawana utakatifu tayari. Ukienda sasa kwenye Waefeso ile sura 5 kule mstari wa 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Ule upendo kwa wake zao wanaume haupo. Sasa hiyo ndoa haitakamilika na kuwa ndoa sahihi ambayo inategemewa, kwa sababu tunapoteza misingi ya lile neno la Mungu ambayo Mungu aliiachilia kwetu ili isimame na iweze kutengeneza ndoa takatifu. Kwa hiyo changamoto tulizonazo leo katika ndoa ni nyingi, ni nyingi mno. Ni shukuru sana Radio Joy kwa sababu tunaendelea sasa kuliweka vizuri hili jambo na kulitengeneza namna nzuri ambayo inaweza kutufanya tufike mahala ambapo tuone kama ndoa zitapona angalau kwa sehemu, zipone, zianze kurudi kwenye misingi ya Mungu. Nachoamini Mungu atatusaidia, Mungu atatuwezesha na tutasimama katika hilo na Mungu atasimamia mambo yote.
Karibu sana.
Asante.
Nataka niongeze hapa ambacho mchungaji Riziki amesema.
Ndio.
Ukisoma haya maandiko amesema hivi, mpende, anasema mtii mume wako, sawa, kama vile kama tunavyomtii nani? Kristo, sio?
Ndio.
Na huko anasema mpende
Mke wako Kristo anavyolipenda kanisa.
mke wako kama kanisa. Sasa hapo ndo kuna shida. Watu wengi haya maandiko hawaelewi. Unajua, ukichukulia upendo wa Kristo jinsi alivyotupenda sisi, ndivyo natakiwa mpende mke wako. Manake uko tayari kwa lolote, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa namna yoyote, kama vile Kristo alivyofanya kwa ajili yetu, kwa ajili ya mke wako. Na vile vile na sisi na wanawake na wenyewe wako tayari, yani kuna hata kama mume wako amekukosea kwa kiwango gani, yuko tayari kutii. Sasa hapo ndo kuna shida. Na hapo ndo kuna nini? Kuna problem.
Kuna shida. Okay.
Watu tunachukulia maandiko juu juu. Lakini kama tungeachukulia maandiko kama yanavyotueleza, kwenye ndoa kusingekuwa na shida.
Karibu sana.
Mimi ni shukuru tena mchungaji Riziki, ndio kwa maana kuna cheki na ndugu yangu Erasto, ndio kitabu ambacho nilikuwa nimekiweka mbele yangu hapa.
Karibu sana, karibu sana.
Sawa.
Ndoa inaongozwa na kanuni au sheria. Ni mbili tu.
Sawa.
Naona. Wajibu wa mwanaume ni upi na wajibu wa mwanamke ni upi?
Yeah.
Kama kila mmoja atasimamia misingi na sheria, mwongozo, utaratibu, ndoa imepona.
Yeah.
Sawa? Kwa mfano kama alivyoanza kusoma, ndio ilikuwa kitabu nilikuwa nimeweka mbele yangu.
Sawa.
Kitabu cha Efeso hiyo sura ile nani ya 5 mlango wa 22 sema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Hawakuishia hapo. Akasema kwa maana mume ni kichwa. Sawa? Mume ni kichwa cha mkewe. Lakini leo tuna hii 50-50 sasa. Imeharibu ndoa nyingi. Nikawa na shuhudia juzi, nilikuwa nacheka, nafikiri nilishare swala hili na Pastor Alex. Kuna mdada mmoja analalamika kwenye tukio la Kariakoo, anasema kina mama tuwaheshimu sana waume zetu.
Yeah.
Tuwaheshimu kabisa. Hatujaona mwanamke yote yule pale Kariakoo kutafuta mili iliyoangukia mle ndani.
Ndio.
Hakuna mwanamke hata mmoja. Kazi ni kulia na kukimbia kimbia kuna kule. Jisi kwamba mume ni kichwa, anaposema mume ni kichwa maana ndio msimamizi, ndio kiongozi wako. Kwa hiyo mwanamke lazima akubali kuongozwa. Kama kweli unapenda ndoa, kubali kuongozwa na mume wako. Ukikataa kuongozwa, hiyo ni shida tayari. Ni ugomvi. Maana hakuna malkia bila mfalme. Mwanaume ni mfalme. Kwa hiyo ili uwe malkia lazima ujue kwamba huyu ni mfalme na nimfanye awe mfalme, ni mheshimu. Then hata kila kitu unachokitafuta utakipata. Shida na changamoto ambayo tunaipitia leo ni kwa sababu utiifu hamna tena. Maandiko yanasema mtii kwa kila jambo. Hapo ndipo point. Mtii kwa kila jambo. Maandiko yamesema hivyo. Ni agizo la Mungu, si ndio? Kwa hiyo kama mwanamke atatii kwa kila jambo, inamaanisha anamheshimu mume wake.